Jisikiaje kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo?
Najisikia vizuri sana, mwamko ni mkubwa sana. COSOTA na BASATA kwa kushirikiana na Wizara ya Sanaa na Utamaduni imefanya kitu kikubwa, which is nice. Kwa kweli na sisi tunajivunia watu ambao ni kizazi cha kati tunasema. Yeah, tunajivunia sana kwamba sasa hivi at last ni kwamba tuzo za muziki zinakuja. Kama nakumbuka mimi niko kote kote, niko Bongo Movie, niko kwenye music. Bongo Movie ilifanyika Mbeya na tuzo zilienda vizuri. So tunategemea hata hapa mwamko utakuwa mzuri kwa sababu watu wametoa ngoma kali. Yeah.
Sawa, umetuambia ulihudhuria Mbeya kwenye Bongo Movie?
Yes.
Ulihudhuria?
Yeah, na niliperform.
Ulichukua? Uliperform pia?
Yeah.
Kati ya muziki na movie ni kitu gani kwa sasa hivi unakiona is the best kidogo?
Yaani mimi mwenyewe nachanganyikiwaga kwa sababu ukija kwa mashabiki wangu wa music wanasema yani baby unapatia sana R&B yako. Unajua najivunia kwa sababu watu wengi wameiga uimbaji wangu. Kuanzia Vanessa, sijui nani hao ambao wana hizi wanaita western style. You see, so nikija kwenye movie mkali vile vile. Tena kwenye movie ndo na tuzo nyingi zaidi kuzidi muziki.
Noma.
Yeah. Na sasa hivi nimedirect series yangu inakuja mpya inaitwa Hakuna. Kwa hiyo yani naona nina vipaji, niko multi talented kama Jelo. Yeah.
Hivi series zinalipa?
Aya, series inalipa.
Kama yenyewe.
Haina longolongo.
Unachukua pesa ndefu sana bana.
Hiyo siri ya mtungi.
Naona watu wengi sana wanafanya Baby Madaha this time around.
Yeah, ni kweli, ni kwa sababu kwamba pesa haisubiri. Unajua mziki una ile ya kusubirishia pesa. Sijui mapato ya YouTube, upate shows, sijui ufanye nini, lakini sasa kwenye series mshiko unaupata pale pale, mnamalizana, afu wana wanaingia kazini.
Sawa bana, hizi tuzo zimepotea kwa muda mrefu sana.
Yeah, for sure.
Kuna kipindi hivi katikati zikapotea, wasanii wakajaribu kupiga piga kelele, na mmoja wapo alikuwa ni Harmonize, mmoja kati ya mtu ambaye alitamani siku moja kuwe na tuzo tena, watu wavimbishane umwamba, sio kwa viewers wa YouTube na nini na nini, alitamani kuwe na categories labda msanii bora, nyimbo bora na nini na nini.
Yeah. Okay.
Tuzo zimerejea tena. Kitu gani ambacho unakionelea mbele yako baada ya tuzo kurejea?
Okay, unajua zile tuzo zilikuwa za watu binafsi. Umeona, sitaki kuitaja jina kwa sababu itakuwa napaisha brand.
Yeah, for sure.
Zile ziligubikwa na yani umwimi mimi sana. Kulikuwa na watu walikuwa wanajiita kama demigods, wanalipa pesa watu hao wanaenda wanapata tuzo. Kwa hiyo hii ilikuwa kama ni kilio toka hayati marehemu nani JPM, John Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Yes, yani hiyo ilikuwa moja ya ahadi yake. Umeona, katika uchaguzi uliopita 2020 alisema kwamba lazima wasanii sasa hivi waanze kulipwa, wasanii sasa hivi tunaenda kuleta mapinduzi, na tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi rais wetu, happy birthday Mama Samia. Yes, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuliendeleza hili na amekuja kwa nguvu zote, na ndio maana unaona kwamba Wizara ya Sanaa na Utamaduni imepewa pawa kubwa ya kuanzisha tuzo.
Kabisa.
Tuzo za filamu zimeshapita, sasa hivi tuzo za muziki ndo zinaanza. Kwa hiyo na uzinduzi wa mirabaha sasa hivi tunakuwa tunalipwa. Umeona, kwa hiyo hakutakuwa tena yule legendary kachoka TZA, hakutakuwa na hiyo tena.
Kabisa.
Ina maana kwamba utaona Gango Mobu siku moja anaendesha Prado, umeona muziki wake umemlipa. You see, haitakuwepo tena kama ile choka mbaya, malejendari wamechoka, mnaanza kuwacheka. You see, sasa hivi watu watakuwa wanapata mafao yao kweli ya muziki. Yani muziki ina maana sasa hivi utakuwa unaanza kulipa. Yeah, rasmi.
Bwana, hizi tuzo zinakuwaga na mambo sana. Zikiwaga hazipo watu wanalalamika, lakini pia zikiwepo kunakuwa na changamoto nyingi.
Wanalalamika ya.
Ni kwenye kuhusu categories na imagination za watu. Unaweza kwenye tuzo akawepo Baby Madaha, akawepo Zuchu, akawepo Vanessa. Watu wengi kulingana na Baby Madaha amebase sana kwenye movie. Akichukua Baby Madaha watu wanaona hakudeserve. Hii tuzo alideserve Zuchu au nani? Unahisi ni kitu gani kifanyike kuweka sawa, tufanye balance?
Na ndo maana wameitoa kwenye mtu binafsi, wameleta kwenye serikali. Kwenye serikali hakutakuwa na sijui wewe ni star, wewe ndo sasa hivi unasikika sana au wewe sijui nini. Wataangalia ubora wa kazi. Kama ni Amore inaenda kupata tuzo ya R&B pendwa, ina maana kwamba watu wataipigia kura, na uzuri inasimamiwa na BASATA na COSOTA.
Sawa. Yeah, for sure.
So kila kitu kitakuwepo.
Copyright Society of Tanzania.
Yeah, kuna mirabaha hapa, alafu tuna BASATA, tuna wizara yetu. Kwa hiyo yani kila kitu kiko full. So mimi nadhani kwa sababu inasimamia serikali, ina maana hakutakuwa na urasimu. Wanasema bureaucracy. Yeah, hakutakuwa na urasimu. Mmeona kwenye movie madogo kutoka Mbeya ndo wameshinda. Umeona hakukuwa na sijui wakongwe, sijui majina makubwa, sijui nini, lakini watoto wadogo tu wameenda kufanya wonders.
Malejendi.
Kwa hiyo nadhani hata kwenye hizi tuzo tutegemee wonders. Na sisi wenyewe ma legend yani tunakomaa. Mimi mwenyewe nimeachia ngoma yangu sasa hivi inaenda kwa jina la Umenikamata.
Umenikamata.
Yeah, yani special for Valentine, lakini vile vile special for tuzo. Yeah, nimerudi kwenye makali yangu ya More.
Umerudi, lakini watu wanakuona sana kwenye movie.
Yes, nimerudi. No, watu waache hizo perception. Nimeachia Fire, umeona ilikuwa mwezi uliopita na sasa hivi nimeachia hii hapa Umenikamata, ninaenda tena kuachia madude mengine. You see, yani sasa hivi ina maana kwamba nimerudi sasa kwenye style yangu, achana na mapiano sijui nini. Sasa hivi nimerudi kwenye real style yangu, yani toka More, yes. Na More vile vile naifanyia video, so ninatoka.
Hivi unahisi mtu akitaka kuwa Baby Madaha ni lazima atafute namna yote ya kugombana Baby Madaha ili awe Baby Madaha, na maana hii beefs ambazo zinaendelea this time, fulani na fulani wanagombana, fulani na fulani hawaelewani, mara Diamond sio amekuaje imekuaje. Unahisi hivyo vitu vinakuza muziki au kuna namna fulani vinafanya muziki wetu unakuwa una drop?
Havikuzi mziki kwa sababu hivyo ni ujinga na ulimbukeni, kwa sababu huwezi kuwa Baby Madaha kama si wewe Baby Madaha. Umeona, kwa sababu Baby Madaha ina maana ni three content. Umeona, stage performance, stage presence, vocal ability. Sasa kama wewe hauna yes, of course, yani ukiingia pap, Baby Madaha huyu hapa.
Vyote hivyo.
Stage presence yake Baby Madaha, vocal ability Baby Madaha. Umeelewa vizuri? Huwezi ukawa mtu fulani bila wewe kuwa na huo uwezo. Hizi beef wanazofanya sijui uchawa sijui nini, wanapoteza muda. Mwangalia Alikiba anavyofanya muziki wake. Umeona, hakuna mambo ya beef. Umeona? Yaani mtu kama alikuwa na uwezo Harmonize alitoka, lakini ameendelea, ameshika game lake mpaka wanamuita teacher wa mapiano. You see? Kwa hiyo hakuna haja ya beef, kila mtu ale kwa upande wake, kwa urefu wa kamba yake. Umeona? Sisi hapa tuna mashabiki wengi, hakuna haja ya beef. Na ndio maana hata unaona kwamba watu wengi wanasumbuliwa na BASATA sijui nini, sio wanamuziki. Hatuwaiti wanamuziki, hao ni video vixen. Yeah, ndio maana utakuta hajui kuvaa.
Una maana gani?
Mwanamuziki anajua nini anachotakiwa. Yaani mimi nikienda kwa mfano kwenye tuzo najua nini natakiwa nivae. Ninapo perform pale mbele ya waziri natakiwa nijue kwamba nini nimevaa.
Baby Madaha unatafuta ugomvi na nao video vixen kina Gigi kina Mbalulu.
Na nani? Hawawezi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi siwezi nikabishana na video vixen. Umeona? Mimi niambie kwamba nabishana na Lina, na Mwasiti, umeelewa vizuri, na Ruby, na hatuwezi tukabishana huko kwenye vyombo vya habari. Tunabishania kwenye vocal.
Sawa.
Tuweke pale jukwaa moja, tuimbe live. Bendi ile pale, then we just perform. Sasa unaanza unapigishana kelele na come on. Nitake radhi.
Lakini music yao tunaipenda.
Unajua mtakuja tu mtaelewa. Unajua kwa mfano kama Bongo Movie. Bongo Movie walilishwa vitu ambavyo ni utopolo. Alafu end of the day wakaja wakamaliza, okay, sasa hivi sanaa imechange. Kwa hiyo hata Watanzania sasa hivi kidogo kidogo baada ya tuzo tutaelewana kwamba okay, huu ni mziki mzuri. Mziki mzuri hauhitaji wewe kuonesha maumbile, mziki mzuri hauhitaji wewe kujichetua, mziki mzuri hauhitaji wewe kuwa na scandal. Umeona? Kwa sababu mimi siwezi, kwa sababu ninajitambua mimi ni mwanamuziki, mimi sio video vixen.
Hatujawahi kuona umefungiwa, lakini
Yeah.
Inakuwaga bahati mbaya anasema.
Hapana, sio bahati mbaya, ni kutoelewa miiko na taratibu na itikadi za mziki. Muziki una miiko yake, una taratibu zake. Ndio maana Afande Sele alisema sio wote lazima tuwe nani wanamuziki, wengine mbaki mashabiki.
Wasanii nakubali.
Ndio hivyo, lakini sema kwa sababu unajua hali halisi maisha nini, mtu anajitumbukiza tu kule kwa sababu anajua kukatika nini hivyo. Lakini wabongo waache hii tabia, waanze kufuata, yani wanakwambia mziki mzuri unajiuza. Kuna watu wengi sana wanafanya mziki mzuri lakini hawapati support ya kutosha. You see, waache hizi propaganda za kwamba watu wanakuwa, kwa sababu kuna maisha baada ya mziki. Umeona, leo hii mimi nafanya skendo, lakini kesho nikitaka kuwa mke wa mtu, wale wale Wakwe zangu watakuja wataanza kuangalia Baby Madaha kaa uchi, Baby Madaha sio afanya nini, inakuwa ileti picha nzuri. Alafu vile vile sasa hivi tuangalie kwamba mziki ni ajira, right? Haya, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa kiongozi, utaenda vipi? Picha zako zitakuhukumu.
Kwa kumalizia kabisa mwishoni, tusikuchoshe sana, naona mataa kijoto fulani hivi unakipata. Ni kitu gani kinakukera kwenye industry ya muziki wa Tanzania?
Okay. Kitu ambacho kinachonikera katika industry hii ni vile mashabiki ambavyo hawawapi support watu ambao wanajua kuimba mziki bila skendo.
Nakubali.
Yes. Yani watu wanawapa support watu ambao wanaofanya makiki, watu wanaotangaza maisha yao binafsi kwenye media, sijui bifu, sijui amemchukulia, sijui amechukua mume wa mtu, sijui nini. Kwa hiyo ni vitu vya kipumbavu. Alafu achaneni kushabikia mambo ya uchawa, sijui nini. Ni ulimbukeni. Wa Nigeria wako hivyo, wa Nigeria wanafanya music. Mmemwona kuna msichana mpya ameingia, alifanya na Wizkid anaitwa Tems.
Tems.
Yeah, umeona?
Noma sana.
Yes, ni noma.
Yeah. Noma.
Lakini angekuwa hapa Bongo angeanza kumwambia wewe hujui. Lakini umeona demu ametusua. Kwa hiyo jamani, Watanzania achaneni na hizi mambo za maskendo. Sio watu tunaweza tukafanya mambo ya maskendo. Wengine tunaheshimika, tuna familia zetu. Sasa msitulaze njaa kisa tu watu wanajionesha, wanapiga na nguo za ndani, umeona wanatundika mitandaoni. Hell no, come on.
Sawa, inaonekana hili neno machawa linakukera sana. Mimi naomba nimalizie na hivyo.
Sana sana.
Leo bana tumeona Aristote na Baba Levo walikuwa wamejitokeza kabisa hadharani wakawa wanajitangaza kwamba si ni machawa na chawa ni kama ajira. Huoni kama hawa machawa wakisema kwamba wasiwepo, huoni kama ajira zao pia zinakuwa hazipo?
Mababa watu wazima, mmeoa, mna ndevu zenu, mna nywele kila sehemu, kuanza kuwa chawa mwanaume mwenzio, seriously? Seriously? Yaani unajua ni aibu, it's a shame. Umeona unamshadadia mwanaume mwenzio mpaka unasema sijui mpaka upate mimba uzae kwa ajili yake. Seriously? Mna insinuate ugay sasa. You see, hivi ni vitu ambavyo sivyo. Watu mna familia zenu, mwanze kuwa mnajiheshimu. Uchawa mpaka mnakuwa mnashadadia mtu akitaka kwenda, kwa mfano Diamond alivyokuwa anagombania nini kule tuzo. Umeona mtu mpaka anasema haiwezekani, anapiga kampeni ili iweje, ili iweje?
Yeah, for sure.
Kwa sababu yule anavyoenda kuwakilisha kule haendi kama Diamond, anaenda kama Diamond from Tanzania. Umeona, uchawa ni ulimbukeni tu na upumbavu. Mtu mzima na ndevu zake, chawa wa mwanaume tena au mwanamke, unakuta nakwambia linashededea kabisa. Yaani hata maumbile bwana ya support bwana, uchawa ni
Bana, sisi nashukuru sana.
hey, that is nonsense.
Nashukuru sana.
Ngoja tumalizie hapa, ngoja tumalizie hapa. Kama ungeambiwa labda saizi kwa muda huu recently kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ungetoa tuzo, kwa sababu leo ni siku ya tuzo, kuanzisha tuzo. Wewe ungeweza kuwapa wasanii wawili, ungewataja labda wa kwenye Bongo Flava, ungempana na nani?
Diamond.
Yes.
Diamond absolutely, kwa sababu ameshakuwa representative wetu, and of course Harmonize. Yeah.
Diamond na Harmonize.
Yeah.
Why not Alikiba? Wakati umemtaja hapa sasa hivi kwamba anafanya
Alikiba anafanya vizuri, si unasema kwa wakati huu?
Yeah.
Kwa wakati huu tunaangalia sasa, umeelewa vizuri? Diamond amefanya poa. Harmonize, yes. Yeah, alafu then Alikiba.
Okay, mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwako?
Mimi nimeachia ngoma yangu mpya inakwenda kwa jina la Umenikamata, special kabisa kwa Valentine, and video yake inatoka siku ya Valentine. Yeah. Kwa hiyo vitu ni fire, nimetoa fire, nimetoa Umenikamata, waende wakanisupport kupitia YouTube channel yangu. Hivyo, yeah. Enjoy muziki mzuri.
Umetisha sana.
Thank you.